Na fikra za kimabadiliko au tunasema mentality of change. Ni muhimu sana kuelewa kwamba kuna baadhi ya vitu huwa havitokei kwenye maisha yetu kwa sababu tu tunakuwa tunakosa ile mentality of change. Mentality of change maana yake lazima fikra zako ziwe katika mifumo ambayo zinaruhusu wewe kuwa na muda wa kujihoji, wa kujitafakari na kujiuliza maswali. Kwa nini niko hivi nilivyo? Na kujiuliza maswali, nimekuwa hivi kwa muda gani? Lakini pia kujiuliza maswali, hivi nimekaa labda kwenye kampuni hii muda huu nimefanya nini? Au nimekaa kwenye kipindi hiki chote ambacho nimekuwepo kwenye jambo fulani nimefanya kitu gani? Kwa hiyo mentality of change ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, yaani hutakiwi kukiepuka na hauwezi kukiepuka. Kwa Kiingereza tunasema mentality of change is an inevitable. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kukwepa mentality of change kama unafikiri kwamba unataka kuwa na mafanikio kwenye maisha. Kwa mfano, Mungu mwenyewe alipoiumba dunia, alitengeneza dunia isikae katika kipindi kimoja muda wote. Mungu alitengeneza dunia akaiwekea kanuni za kimabadiliko. Ninafahamu Mungu alitengeneza dunia afu akaiwekea mchana na usiku. Fikiria dunia nzima ingekuwa mchana, kila saa mchana, kila saa mchana. Kuna vitu fulani tusingevifurahia huku duniani. Kwa mfano, Mungu alituwekea majira, majira ya masika na majira ya kiangazi. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuweke kwenye akili zetu kujua kwamba kuna kipindi ni cha masika, kuna kipindi ni cha kiangazi, kuna kipindi cha kuona mvua, kuna kipindi cha kutokuona mvua kabisa. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kutuwekea mifumo ya kimabadiliko, tujue kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa process of change au michakato ya kimabadiliko. Haya majira Mungu alituwekea ili atusaidie kuwa na kitu kinachoitwa mentality of change, kuwa na mifumo ya kimabadiliko. Kwa mfano, unapoichukua mbegu, unapoipeleka kwenye ardhi, mbegu isipo undergo process of change, yani isipo undergo mchakato wa mabadiliko, ile mbegu ni useless, haikufai. Inahitaji ikifika kwenye ardhi, ile mbegu ife. Ikishakufa ndipo iote. Sasa kile kitendo cha kuiweka kwenye ardhi ikafa, alafu baadaye ikaota, hapo tunasema ime undergo process of change. At the end of the day tunapata ile product au tunapata kile kitu tulichokuwa tunakitaka. Kwa kusema hivi basi, kanuni ya mabadiliko huwezi kuikwepa. Yaani hakuna namna unaweza ukakwepa kitu kinachoitwa kanuni ya kimabadiliko. Hata ukienda kwenye kiwanda, kiwanda chochote kile kinachotengeneza kitu chochote kile, kila kitu kinachotengenezwa kina undergo process of change. Unataka shati nzuri, lazima kwanza kutengenezeke mfumo wa kuchukua pamba na kuweka kwenye kiwanda. Ile pamba ambayo ilikuwa sio shati, baada ya muda mfupi tu ikiundergo process of change, wale wataalamu wanajua, wanakichanganya zile chemical na madawa na kila kitu, mwisho wa siku ile pamba inapokuja baadaye inaleta shati nzuri. Kwa nini nimezungumza haya mambo? Watu wengi sana wanaogopa mabadiliko hata kwenye maisha yao binafsi. Kumbe mabadiliko ndio kitu peke yake kinachokupeleka wewe kwenye hatua ya mafanikio. Nazungumzia mentality of change ili mtu awe na muda wa kujievaluate. Kwa mfano, mwaka unapoisha ni watu wachache sana ambao wanaweza wakakaa chini akajiuliza, hivi huu mwaka tangu umeanza Januari mpaka sasa nimefanya kitu gani? Kitu gani ambacho kimekuwa msaada kwenye maisha yangu? Kitu gani ambacho nimekifanya kipya? Mtu mwenye muda wa kujievaluate, yani mtu mwenye muda wa kujipambanua ni yule mtu tu mwenye mentality of change, yani mwenye fikra za kimabadiliko. Kwa nini unatakiwa ujiulize haya maswali? Kwa sababu unataka kuona mwaka unaokuja haurudii makosa uliyoyafanya mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu wewe mentality yako ni mentality of change. Sasa basi, hiki ni kitu cha muhimu sana. Kuna watu wengi sana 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 wameshindwa kubadilisha mifumo ya maisha yao, wameshindwa kwenda kwenye hatua za kimafanikio, wameshindwa kwenda kwenye maeneo ambayo yamkini tungewategemea waende huko kwa sababu tu ya kukosa hiki kitu kinachoitwa mentality of change. Una network fulani au una marafiki fulani au una company fulani, lazima upate muda wa kujievaluate. Baada ya kuwa na hii network kwa muda wote huu, imenisaidia kufanya kitu gani? Imenisaidia kufika wapi? Na lazima ujue kwamba kuna network ukiwa nayo kuna mahali huwezi kwenda. Kuna marafiki ukiendelea kuwa nao kuna mahali hautafika. Kuna baadhi ya watu wakiendelea kuwa karibu na wewe kuna vitu hautaviona, na ndio maana Mungu kwa sababu yeye anafahamu hiki kitu, kuna watu anawalazimisha kutoka maeneo. Kwa mfano, watu wengi wanalalamika anapoondoka kwenye kampuni fulani au anapotoka kwenye ajira fulani au anapotoka kwenye kazi fulani. Wewe umekuwepo kwenye hiyo kampuni labda kwa muda wa miaka 3 au 4, na Mungu anajua kabisa ili aweze kutumia zile potential, vipawa na karama vilivyoko ndani yako. Ukiendelea kukaa kwenye hiyo kampuni, hiyo kampuni haikusaidii wewe kutumia hivyo vipawa na karama vilivyoko ndani yako. Kwa kitu gani Mungu anafanya? Anakutoa kwenye hiyo kampuni ili akutengenezee mfumo mpya wa kimabadiliko. Sasa Watu wengi hali hiyo inapotokea wanapata shida sana kwenye nafsi zao, kwamba kwa nini nimefukuzwa kazi, au kwa nini nimeachishwa kazi, au kwa nini nimesimamishwa kazi. Ukiona vitu vyote vinatokea vya namna hii, hizo ni process of change, ni michakato ya kimabadiliko ambayo inatakiwa ikusaidie wewe kufikiri. Mtu yote mwenye mentality of change anapoona jambo lolote limetokea ambalo labda haliko sawa sawa, huwa anakaa chini anajievaluate. Na kama una imani kwa Mungu, lazima ukae chini umuulize Mungu, kwa nini umeruhusu hili jambo litokee? Sasa utakapoanza kujiuliza kwa nini Mungu umeruhusu hili jambo litokee, akili yako itafunguka, ufahamu wako utafunguka, utajua kabisa okay, inawezekana Mungu anataka jambo fulani, au inawezekana Mungu anataka kitu fulani kitokee, au inawezekana Mungu anataka kunipeleka hatua nyingine. Kwa hiyo ninapozungumza mentality of change, maana yake kwenye kila kitu, hata kwenye nyumba yako tu, lazima ujiulize, hivi kwenye hii tumekuwa namna hii muda wote huu, mwisho wake itakuwa nini? Hata kwenye ndoa tumekaa kwenye ndoa muda wote namna hii, mwisho wake inakuwa nini? Hata kwenye uchumba, kwa sababu kama una mentality of change unaweza ukakaa kwenye uchumba hata miaka 6 au usijue kwamba unatakiwa kuoa. Kwa hiyo ninapozungumza mentality of change ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha ili uweze kuyaendea mafanikio ambayo yako mbele yako.